Maskini ya Mungu, Kunambi amemtaja Kelvin na kumuhusisha na mauaji ya marehemu Monalisa. Da, nimeumia sana. Muda huo Kelvin na Mr. Nyuki wamejipanga kwenda kituoni kuzungumza na mkuu wa kituo cha Stakishari ili kujua kesi ya Kunambi mwisho wake upoje. Je, inaishia hapo kituoni ama inaendelea mpaka mahakamani? Na kumbuka kwamba wamebeba fedha ama hongo ya kuweza kuizima kesi hiyo isifike mbali. Je, hautakuwa ushahidi wa kwamba Kelvin anahusika na kesi hiyo ya mauaji? Na kwa bahati mbaya ni kwamba Kunambi amemtaja Kelvin kuwa ndiye ambaye anaweza kuwa ni mshukiwa wa pili anayehusika na tuhuma hizo za mauaji. Perfect. Sasa kwenye next episode, ili Kelvin awe salama, lazima wakapime fingerprint za kwenye gloves ili kujiridhisha kwamba zile fingerprint ambazo zinapatikana kwenye gloves na za Kelvin zinaendana. Sasa kumbuka, huyu afande ambaye amepewa kazi ya kuchunguza zile gloves anaweza bandika ushahidi kuwa fingerprint au alama za vidole ambazo zimekutanika kwenye gloves zile zinafanana na Kelvin, hivyo Kelvin kuhusishwa na tukio la mauaji. Na kifuatacho ni Kelvin kuweza kueleza ama kutolea historia ya maisha yake na Kunambi, na katika historia hiyo basi James atatajwa kwa kuhusika na utekaji nyara kwa Kelvin na kumtesa baada ya bodyguard wake kupewa kazi ya kumpiga mpaka apoteze uhai. Hivyo mkuu wa kituo cha polisi atagundua kitu kwamba kumbe James anahusika kumteka Kelvin, na huyo James ni nani? Basi na yeye awekwe ndani ili kupimwa fingerprint, na punde akipimwa zitakwenda kunasa pale pale. Sasa afande atakubali James aweze kuingizwa kituoni na hatimaye kubandikiwa kesi ama kupewa kesi halali, ama itakuwaje? Kumbuka huyu mkuu wa kituo cha polisi atalazimika kufuatilia zile taarifa ambazo marehemu Monalisa aliweza kuzifikisha kabla ya uhai wake kuweza kumtoka hapa kituoni, na zitakuwa na ujumbe gani ama taarifa gani ambazo zitasaidia upelelezi wa kesi ya Kunambi. Muda huo, jambo lingine ambalo litaibua mzozo ni ishu ya afande kuhusika katika kumnyima dhamana Kunambi, jambo ambalo halipo sawa. Na kumbuka kuwa kesi hii ipo mikononi mwa afande Mbeya, hivyo hivi karibuni kitaumana tu. Ufunguzi huu tuupe first prediction review na second prediction review yetu inaanzia hapa. Kipindi Kelvin anazungumza na Victoria, jambo kubwa Victoria ni kumsihi Kelvin aache kufuatilia kesi ya Kunambi. Then Kelvin huyo huyo alipokaa na Mr. Nyuki alimshauri aache kuifuatilia kesi ya Kunambi. Kwa kifupi, mambo yanakuja kuwa magumu sana kwa upande wa Mr. Nyuki na Jafari, maana Kunambi anaweza kumtaja Jafari kuwa ndiye aliyeshirikiana na Kelvin ili kuweza kutimiza adhma ya kufanya mauaji. Then mwisho wake utakuja kuwa mzozo mzito na mambo yakawa magumu, maana Kunambi sijui ana pepo la chuki kwa Kelvin, hata sielewi. Then prediction review ya tatu, Kunambi alipoulizwa na mkuu wa kituo cha Stakishari kwamba una ushirikiano upi ama unamfahamu bosi Mr. Wheelchair ambaye ni baba yake na Kelvin kwa sasa, then Kunambi amesema hamfahamu. Hivyo mkuu wa kituo cha polisi cha Stakishari anapokuja kuambiwa kwamba Kelvin ndiye anayehusika na tuhuma za mauaji, anapata mashaka makubwa kuwa kwa nini Kunambi aseme hamjui bosi Mr. Wheelchair? Muda huo alama za fingerprint kwenye gloves hazijapatiwa majibu sahihi kuwa ni nani anahusika. Hakika mambo ni mazito. Chukua hili hapa kwanza. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Kesho Yangu series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitayapatia kipaumbele pacha mwishoni mwa hii video. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili upate kuelewa vyema juu ya prediction review yetu, maana kama ni mgeni unaweza dungua tu macho then ukawa unaona mapicha picha ila ukiweza kufanikiwa kuangalia ama kuifuatilia series hii ya Kesho Yangu kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube kisha ukarudi hapa, hakika utapata tabasamu moja matata sana. So muda ni mali, na sasa tuende kazi.
Binafsi nimependa jinsi ambavyo Kelvin ana moyo wa kipekee uliojaa amani na hakuna kiu ya kisasi kamwe ndani ya moyo wake. Ukimtazama kipindi anazungumza na Victoria, basi utagundua moyo wake Kelvin ni moyo wa unyenyekevu wa kipekee kabisa. Naamini hakika adui anaweza kuifanya kesho yako iwe nzuri ama iwe mbaya. But nimeumia sana kutoka moyoni kipindi Kunambi anatoa maelezo juu ya tukio ambalo aliliona kule nyumbani au pale getoni kwake. Hakika ile point ya kuwa baada ya kuona Mona Lisa haamki baada ya kuamshwa kwa kipindi kirefu, basi alipochukua jukumu la kupiga simu polisi, then yeye akaja kuambiwa ndiye ameua baada ya kufika kituoni. So inaweza kumpatia fikra huyu mkuu wa kituo cha Stakishari kwamba okay, kwa hiyo mambo yamekuja kuwa hivi kwamba Kunambi ahusiki na tukio la mauaji alafu apige na simu then aambiwe ni yeye. Hapa kuna jambo halipo sawa. Hakika mimi nasema hivi, mambo yakija kuwa sawa, James kitakuramba. So far nimeumia sana baada ya Kunambi kumtaja Kelvin kuhusika na njama za mauaji. Kwa kweli nimeumia mno hadi mapigo yangu ya moyo yakadunda, kama nimekanyaga wembe mpya kabisa. Unafahamu maumivu ya wembe mpya? Yes, hakika mwili umekufa ganzi na vipele vimeota mwili mzima na uchungu mzito umeweza kunijaa baada ya Kunambi kuweza kuyafanya mambo ambayo hatukutegemea. Mimi nilifikiria kwamba alipokuwa kituoni atajinyoosha moyo wake, lakini wapi? Naomba kunyosha mikono kwa hewa. Then tumaini la Kelvin kumsaidia Kunambi linampeleka mahabusu bila kujijua, na hata asingefika eneo hilo lazima angetajwa tu, hakuna namna, ila kesho ya Kelvin inaweza kuwa na majibu ya ushindi. Muda huo Mr. Nyuki na Victoria, hali kadhalika Jafari, najua hawapo tayari kuiona yale ambayo Kelvin anataka yawe, ila mwisho watakuja kujifunza mengi sana. Nimechukizwa na kuumiza sana na moyo wa huyu afande ambaye anajifanya mpokea rushwa na chawa wa James. Hakika ipo siku na saa asiyoijua kitamramba yeye na James. Mimi watakuja kunishukuru baadaye. Final, eneo la comments lipo wazi, andika maoni yako kuhusu prediction review yetu ya leo. Unaweza kunijuza kitu kama umeguswa sana, nami nitakujibu panapo swali na kulike comment yako pia. Cha msingi zingatia kuandika comment ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa. Kama Kiswahili kipo mbioni kukuponyoka, basi andika kwa lugha ya Kiingereza nami nitakujibu pasipo na shaka. See you until the next prediction review against Kesho Yangu series. Ciao.